حسينا أنت مظلوم
شهيد كربلاء.
ابن رسول أينك حسينا أنت مظلوم في نينوى.
يا أبا عبد الله
ابن رسول أينك حسينا أنت مظلوم
شهيد كربلاء.
ابن رسول أينك حسينا أنت مظلوم في كربلاء.
يا مولاي جد الحسين رسولي
يا حسين يا حسين.
أم الحسين باطولي
يا حسين يا حسين.
جد الحسين رسولي
يا حسين يا حسين.
أم الحسين باطولي
يا حسين يا حسين.
Je, ni makundi gani haya mawili yanayogombana kwa ajili ya Mola wao? Aba Abdullah al-Hussein anamfahamisha Nasr ibn Malik, anamwambia nahnu wa Banu Umayya, sisi wafuasi wa Mtume na Banu Umayya, ikhtasamna fillahi azza wa jalla, tumegombana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ukoo wa Bwana Mtume na hawa Banu Umayya ambao si ukoo wa Mtume, tunagombana sisi watu wawili, makundi mawili haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Aba Abdullah anamwambia Nasir ya kwamba kulna sadaqa Allahu, sisi watu wa nyumbani kwa Mtume tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkweli. Waqalu, na Banu Umayya wanasema kadhiba Allahu, Mwenyezi Mungu ni muongo. Fanahnu wa iyahum, sisi ukoo wa Bwana Mtume na hawa Banu Umayya, alkhasmanu yauma alqiyama, tutakuwa tutagombana sisi nao siku ya Kiyama. Tizama ugomvi wa Ahlul Bait na hawa Banu Umayya uko katika mahala gani? Tizama ugomvi wao namna ulivyo. Ahlul Bait wanasema Mwenyezi Mungu ndiye anayesema kweli, Banu Umayya wao wanasema Mwenyezi Mungu ni muongo. Ndiyo maana Ahlul Bait wakatoka wao pamoja na familia zao kwenda kugombana na hawa wanaodai ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muongo. Ndiyo maana ukawakuta Waislamu leo wanakaa vikao kama hivi kwa ajili ya kuendeleza kauli ya Ahlul Bait ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkweli. Banu Umayya wao wanasema Mwenyezi Mungu ni muongo. Ndiyo maana Alimamu Al-Hussein yeye pamoja na wafuasi wake aliamua kutoka yeye pamoja na watu wake kwenda kutangaza, kuutangazia umma ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkweli, ndiye anayesema kweli, lakini Banu Umayya wao wanasema uongo. Ndiyo maana ndugu zangu, Al-Imamu Al-Hussein tunamuona anaingia katika uwanja wa Karbala kwa ajili ya kupambana na wale wote wanaodai ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muongo. Sasa kama sisi ni Waislamu na tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja, tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tunaamini misingi yote mitano, basi ni lazima tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye msema kweli kama alivyoamini al-Imamu al-Hussein. Wewe Muislamu na mimi ambao tuna imani hiyo, ni lazima tumuunge mkono al-Imamu al-Hussein juu ya kupinga na kuwapiga vita wale wote ambao wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muongo. Hii ndio vita baina ya Yazid na al-Imamu al-Hussein. Hii ndio vita ambayo imesababisha Imamu Hussein alayhi salam akatoka yeye na kizazi chake Yeye na Waislamu wenzake, na walikuwepo hata wasiokuwa Waislamu. Tunaambiwa katika historia alikuwepo mtu anaitwa John. Huyu John ni mtu ambaye alikuwa si Muislamu, lakini kwa sababu alitambua na akaona Imamu Hussein alayhi salam anachokizungumza na akaona ni cha kweli, yeye alimuunga mkono alimamu Hussein, akaenda na akapambana mpaka akauawa kishahidi katika uwanja wa Karbala. Wewe Muislamu na mimi ambao tuna imani, lazima tumuunge alimamu Hussein alayhi salamu mkono na tuhakikishe ya kwamba wale wote wenye dhana ya kwamba Mwenyezi Mungu si mkweli tupambane nao na tuhakikishe ya kwamba tunawashinda watu hao. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam kabla hajatoka kwenda kupambana na huyu anayedai Mwenyezi Mungu ni muongo, aliwakusanya watu wake kisha akawahusia akawaambia, wa inni lam akhruju ashran wala batra wala mufsidan wala dhalima. Imamu Hussein aliwakusanya watu wake kisha akawaambia, hakika mimi Hussein sitoki kwenda kuleta shari na watu, wala sitoki kwenda kuleta uharibifu katika maisha ya watu. Wa innama kharajtu litalabi lislah, hakika mimi Hussein ninatoka kwenda kutafuta maslahi fi ummati jaddi, maslahi ambayo babu yangu Bwana Mtume alikuwa akiyapigania. Uridu an amura bil ma'ruf, ninataka nikaamrishe mambo mema, wa anha anil munkar, na nikawazuie watu wasifanye mambo machafu. Tizama malengo ya Alimamu al-Hussein kutoka Maka kwenda Karbala ni kwenda kuendeleza kauli mbiu ya babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alikuwa daima anawaamrisha watu mambo mema. Daima alikuwa ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Sasa Imamu Hussein alayhi salam anachukua kauli mbiu ya Bwana Mtume babu yake, anaenda nayo mpaka mji wa Iraq kwa ajili ya kwenda kuendeleza yale yote ambayo babu yake Bwana Mtume alikuwa akiyafanya wakati wa uhai wake. Ndugu zangu, sisi kama Waislamu tunayo haja na tunayo azma ya kuchukua kauli mbiu hii ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam ambayo aliifanyia kazi kivitendo mpaka akauawa kikatili, mpaka akauawa kishahidi, na sisi leo tuifanyie kazi. Wewe na mimi ambao tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkweli, ndiye anayesema kweli, lazima tuhakikishe ya kwamba tunapambana na kila ambaye anampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu al-Hussein alikuwa yuko tayari kupambana na dhulma kwa mali zake, kupambana na dhulma kwa nguvu zake na hata kwa familia yake. Ndiyo maana utamuona Al-Imamu al-Hussein aliwatanguliza mpaka watoto wadogo. Abdullah ar-Radhi ambaye alikuwa ni mtoto mchanga alipigwa mshale mbele ya Al-Imamu al-Hussein. Na sisi kama Waislamu ni lazima kitendo hiko tukilaani na tuhakikishe ya kwamba kama yupo ambaye anafanya maneno hayo, mambo hayo, basi tuhakikishe ya kwamba tunapambana naye kwa hali na mali. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Imamu Hussein alayhi salam ni mtu ambaye alikuwa akipenda watu waishi kwa amani. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani dunia iendelee kubakia salama na wala pasipatikane machafuko ya aina yoyote. Kwa hivyo haya machafuko tunayoyaona katika ulimwengu ni fikra za Yazid ibn Muawiya ambazo zimechukuliwa na baadhi ya watu zikafanyiwa kazi, yakapatikana makundi ya uhalifu. Ndiyo maana leo unaona ulimwengu umekuwa katika hali ambayo si salama.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Suratul Qasas, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawma al-qiyamati la yunsaruna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, viongozi hao siku ya Kiyama hawatoweza kupata nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akina Yazid, akina Muawiya, akina Abu Sufyan, wao walikuwa ni viongozi ambao walikuwa wanawalingania watu kwenda motoni na hawakuwa wao wakiwalingania watu kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ukisoma historia ya Abu Sufyan, kusilimu kwake, utamuona Abu Sufyan alisilimu kwa lazima na sio kwa kutaka yeye mwenyewe. Ukimwangalia Yazid ibn Muawiya, Uislamu wake utaona ni Uislamu ambao ulikuwa ni wa kumwaga damu. Ukimwangalia Muawiya ambaye alikuwa na fitna kubwa dhidi ya Alimamu Al-Hasan wakati wa zama zake, utaona ni mtawala ambaye alikuwa hana utaratibu wa maisha ya watu mzuri. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawma al-qiyamati la yunsaruna. Wapo viongozi ambao kazi yao ni kuwalingania watu kwenda motoni. Siku ya Kiyama viongozi hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoweza kuwapatia nusra. Ndugu zangu watukufu wa Islam, amesema Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam kuambia watu, anawaambia ayuha nnas, enyi watu, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi qal, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, man raa minkum sultanan jaira, atakayeona utawala unaowaongoza watu kwa jeuri, yeyote katika Waislamu ukamuona mtawala anayewaongoza watu kwa dhulma, anayewakandamiza watu kwa ujeuri, mustahillan liharamillah, Imamu Hussein anasema mtawala huyo akawa anahalalisha yale ambayo ni haramu aloyaharamisha Mwenyezi Mungu, nakithan liahadillah, lakini akikengeuka mipaka na ahadi ya Mwenyezi Mungu, mukhalifan li sunnati rasulillah, anayekwenda tofauti na suna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wewe na mimi tukamuona kiongozi wa namna hiyo ambaye anawatawala watu kwa kuhalalisha yaliyo haramu, kwa kwenda tofauti na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falam yughayyiru alayhi biqaulin, mtu huyo akawa hawezi kuyabadilisha hayo kwa kauli yake, wala bifi'lin, wala kwa vitendo vyake. Kana haqqan ala Allah, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya mtu huyo, an yudkhilahu madkhala, amuingize sehemu ambayo anastahili. Ndugu zangu, wewe na mimi, kama tutayaona yale mambo maovu yanatendeka katika jamii kisha tukayanyamazia, tukashindwa kuyatatua kwa ndimi zetu wala kwa vitendo vyetu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ni haki yake kutuingiza mahala anapopataka yeye, na mahala hapo ni motoni, ni Jahannam. Ndugu zangu, ni jambo ambalo halifai kabisa wewe na mimi kuyaona maovu yanatendeka katika dini ya Mwenyezi Mungu, katika jamii na maisha ya watu, kisha tukanyamaza na tukasema kwamba hatuwezi kuyabadilisha hayo. Imamu Hussein alayhi salam, yeye alimuona Yazid pamoja na wafuasi wake kwamba tayari wao ni viongozi, ni watawala jeuri, ni viongozi ambao hawakuwa tayari kuwaona watu wanaishi kwa amani, walikuwa tayari kuwaona watu wanaishi kwa kupigana na kugombana. Ndiyo maana Alimamu Al-Hussein akaamua kutoka yeye na familia yake kwenda kuzuia, kwenda kukataza hayo ambayo Yazidi alikuwa akiyafanya katika maisha ya watu. Imamu Hussein alayhi salam anasema na anachukua ahadi, anasema maneno yafuatayo: in kana dinu Muhammadin, ikiwa dini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lam yastaqim illa biqatli, Haitosimama isipokuwa kwa kuuawa mimi Hussein. Tizama mjukuu wa Bwana Mtume namna anavyotoa ahadi mbele ya Mungu. Anasema ikiwa dini ya babu yake Bwana Mtume haitosimama bila ya yeye kuuawa, Imamu anasema faya suyufu khudhini, enyi panga za maadui nichukueni mimi Hussein, lakini dini ya babu yangu Mtume iweze kusimama. Wewe na mimi ambao ni miongoni mwa watu ambao tunatakiwa tuisimamie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko tayari kujitolea mali zetu, tuko tayari kujitolea nguvu zetu, hata kama panga za maadui, hata kama maadui watatufanyia uhalifu sisi. Wewe na mimi ambao ni Waislamu, je, tuko tayari kuungana na kauli hii ya Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam juu ya kuitetea dini, juu ya kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakwenda mbele? Sasa Imamu Hussein alayhi salam anawaambia wafuasi wake, ikiwa dini ya Bwana Mtume haitosimama ila auawe yeye Imamu Hussein, ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu isimame. Anaziambia panga za maadui zimchukue Imamu Hussein, lakini dini ya Bwana Mtume iweze kusimama. Hivi ndivyo ambavyo Al-Imamu Al-Hussein mjukuu wa Bwana Mtume alivyoisimamia dini kivitendo, na hakuisimamia dini kwa maneno kama tulivyo baadhi yetu leo tunaisimamia dini kimaneno, lakini kivitendo hatuna na wala hatuwezi kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Suratu Saba ile aya ya 46, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume, kisha Mtume atuambie, qul innama a'idhukum biwahida, sema ewe Mtume Muhammad kuambia waumini wako, innama a'idhukum biwahida, hakika mimi ninawaonyeni kwa jambo moja tu, antakuma lillahi mathna wa furada, msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkiwa wawili wawili na hata mkiwa mmoja mmoja, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Thumma tatafakkaru, kisha mfikirie. Wewe na mimi ambao ni miongoni mwa watu wanaotakiwa na Mwenyezi Mungu kuisimamia dini ya Allah, tusimame kuitetea dini tukiwa wawili wawili ama tukiwa mmoja mmoja, tuhakikishe ya kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasimama kivitendo. Watukufu wa Islam, kikao hiki ni kikao cha kukumbuka 40 ya al-Imamu al-Hussein toka alipofanyiwa unyama na maadui zake kwa ajili ya dini hii mpaka leo zimetimu siku 40. Kwa hivyo tunafanya tukio hili, wewe na mimi kama Waislamu tujiulize swali lifuatalo: ma hiya risalatu al-Imam al-Hussein fi nahdhatihi wastishhadihi lilalam? Ni upi ujumbe sasa wa Imamu Hussein? Al-Imamu al-Hussein tayari alishauawa na leo yuko katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mashahidi wenzake. Sasa ni upi ujumbe wa Imamu Hussein alayhi salam juu ya harakati alizozifanya Karbala? Ni upi ujumbe wa Alimamu al-Hussein katika ulimwengu leo katika harakati aloifanya Karbala mpaka akauawa kishahidi? Hili ndio swali la kujiuliza. Wewe na mimi tuko hapa tunachukua mafunzo yapi juu ya Alimamu al-Hussein katika harakati alizozifanya Karbala mpaka akauawa, ili tukiondoka hapa tuseme kweli Alimamu al-Hussein ameubakisha Uislamu uko hai katika maisha ya watu. Ulimwengu unajifunza nini juu ya haraka ya Imamu Hussein katika Karbala? Ndugu zangu watukufu wa Islam, ar-risalatu allati tarakaha al-Imamu al-Hussein, ujumbe ambao Imamu Hussein alayhi salam ameuacha hapa duniani kwa ajili ya umma na kwa ajili ya Waislamu wote kwa ujumla, hiya risalatu quwwa, ni ujumbe ambao ni wa nguvu, ni wa kutumia nguvu Juu ya kuhakikisha ya kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu inasimama. Yaani unapoiona haki inapingwa, unapoliona jambo fulani linaenda tofauti na wewe una nguvu ya kuzuia jambo lile, zuia kama alivyozuia Imam Hussein. Imam Hussein alayhi salam alitumia nguvu. Kwa hiyo ujumbe tunaoupata wa Imam Hussein alayhi salam duniani leo juu ya harakati alizozifanya Karbala ni risalatu quwwa, ni ujumbe wa kutumia nguvu kuhakikisha mambo yanakaa vizuri katika sheria ya Mungu. Ndivyo alivyofanya al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Lakini pia ujumbe tunaoupata kwa Imamu Hussein ni risalatun wukufun bijiwari alhaqi amama albatil, ni ujumbe wa kusimamisha haki mbele ya batil. Imamu Hussein alayhi salam alipoiona batili inatendeka, alisimama pembeni ya batili, kisha akatangulia mbele kuipinga ile batili isiendelee. Wewe na mimi ambao leo tunaziona batili mbele yetu, sisi tunakaa nyuma ya batili, halafu batili inaenda mbele, wewe uko nyuma, huwezi ukaizuia. Lakini Imamu Hussein alayhi salam alikaa mbele ya batili, akaizuia batili isiendelee kuwepo katika maisha ya watu. Ndiyo maana leo utawaona au utauona ulimwengu unapinga batili, kwa sababu alimamu al-Hussein alikaa mbele ya batili akasema hii haistahili kukaa mbele ya maisha ya watu. Huu ndio ujumbe ambao tunaochukua sisi kama Waislamu juu ya ujumbe na risala aloiacha al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salati wassalam. Lakini ujumbe pia alouacha Imam Hussein alayhi salam ni risalatul muqawama, ni ujumbe wa kuwa na msimamo. Wewe Muislamu unazo sheria zinazokuongoza katika maisha yako. Unapoona jambo fulani linatendeka katika maisha ya watu, hali ya kuwa sheria ya Mungu haisemi hivyo, simamia katika msimamo wako kwamba mimi ni Muislamu, Uislamu wangu hautaki kuiba, Uislamu wangu hautaki ulevi, Uislamu wangu hautaki kusengenya. Simamia kwenye msimamo huo. Ndivyo alivyosimama al-Imamu al-Hussein alayhi salam na wafuasi wake Karbala. Na ndiyo maana utaona ukisoma kisa cha al-Imamu al-Hussein, Imam Hussein aliwakusanya maswahaba wake siku ya 9 kuamkia Ashura, akawaambia Imam Hussein, akawaambia hivi maswahaba wake ili awatambue msimamo wa maswahaba wake. Akawaambia Imam Hussein alayhi salam ya kwamba enyi maswahaba zangu, muda huu ni usiku, naomba yeyote ambaye anahofia maisha yake basi namruhusu akimbie usiku huu, aondoke, asije akahatarisha maisha yake akiwa na mimi, halafu baadaye akasingizia kwamba Hussein ametuachia na ametuingiza katika batil. Imam Hussein alayhi salamu akawaambia masahaba wake. Masahaba wa Imam Hussein walipomsikia al-Imamu al-Hussein anawaambia wakimbie, watoroke, kujinasua na vifo katika uwanja wa Karbala, masahaba wa Imam Hussein alayhi salamu walianza kulia, wakamwambia la wallahi sanuqatalu ma'aka, hapana ewe Hussein, sisi tutauawa pamoja na wewe. Kwa nini walisema maneno haya? Kwa sababu walikuwa na msimamo kama wa Imamu Hussein. Sasa ndugu zangu, risala tunayoichukua leo katika 40 ya al-Imamu al-Hussein ni risalatul muqawama, ni ujumbe wa kuwa na msimamo katika sheria za Mungu. Wewe na mimi ambao tunafahamu sheria nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizoletwa na Bwana Mtume, kisha zikasimamiwa na Ahlul Bait, zikasimamiwa na maswahaba, sheria hizo wewe na mimi lazima tuwe na msimamo. Asije akaja mtu akakubadilisha, Asije akaja mtu akakwambia wapo watu ambao wanamwabudu Imamu Hussein. Leo katika maisha ya watu, maisha ya Waislamu, wapo watu wanamchafua Alimamu Al-Hussein alayhi afdalu salati wassalam, kama alivyochafuliwa Imamu Ali alayhi salam wakati wa maisha yake. Wapo watu walikuwa wanaamini ya kwamba Alimamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi yeye ni mtume. Imamu Ali alayhi salam alivyowabaini watu hao, akasema Imamu Ali akasema hivi, halaka anni rajulan, watu wa aina mbili wameangamia kwa ajili yangu mimi Ali. Muhibbun ghal, anayenipenda mimi sana Ali mpaka akanifanya kama vile ni mtume, mpaka akanifanya kama vile ni Mungu, huyo ameangamia kwa ajili yangu. Wa mubghidhun qal, na anayenisema vibaya mimi Ali. Ali aliwakataza watu wasije wakamuita yeye ni mtume, wasije wakamuita yeye ni Mungu, na akawafukuza katika kundi lake. Ndo wakaitwa Khawarij, wale ambao walipetuka mipaka kwa Imamu Ali alayhi salam. Sasa leo ndugu zangu, wapo baadhi yetu ambao hawamtambui al-Imamu al-Hussein, hawamjui vizuri Imamu Hussein alayhi salam, wanawabeza wale watu wanaomtukuza al-Imamu al-Hussein, wale wanaolia kwa ajili ya al-Imamu al-Hussein. Kilichompata Imamu Hussein alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, ni kile ambacho hakijawahi kumpata hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini wewe na mimi tusilie? Kwa nini machozi yasitoke kama kilichompata Imamu Hussein alayhi salam ni zaidi ya kile alichokipata Mtume? Kwa nini wewe Muislamu na mimi tusilie? Bwana Mtume alichinjwa? La, Bwana Mtume hakuchinjwa. Bwana Mtume shingo yake au kichwa chake kilitembezwa katika mitaa ya mji wa Maka? Hapana, hakijafanywa hivyo. Lakini mjukuu wa Bwana Mtume alichinjwa kama wewe unavyochinja mnyama. Imamu Hussein alayhi salam, mwili wake ulikanyagwa, uliwekwa barabarani, farasi wakapita wakikanyaga na watu wakicheka wakifurahi. Unataka Muislamu avumilie na asitoe laana kwa wale waliofanya kitendo hicho? Imamu Hussein alayhi salam anatufunza risalatun muqawama, ujumbe wa kuwa na msimamo katika mambo yetu sisi kama Waislamu. Kwa hivyo Imamu Hussein alayhi salam, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni mtu muhimu sana katika maisha yako wewe. Ni mtu ambaye anakufunza ulie na upate uchungu ili uweze kuisimamia dini yako, ili uweze kusimamia sheria za Mungu. Ndivyo alivyofanya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini wewe kama Muislamu pia jiulize, masababu alladhi yaj'alu daraba al-Imam al-Hussein mustamiran ila yaumina hadha? Jiulize wewe na mimi, ni ipi sababu inayomfanya Imamu Hussein alayhi salam kauli zake na misimamo yake na mambo yake yaendelee kuwepo mpaka leo? Nini haswa kinasababisha Waislamu leo wakae wakimzungumza al-Imamu al-Hussein? Halafu pia ni lazima tujue Waislamu, tunapomzungumza al-Imamu al-Hussein tunamzungumza Bwana Mtume, hatumzungumzi Huseini kama Hussein. Tizama, Mtume anasema Huseinu minni wa ana min al-Husein. Mtume mwenyewe anasema Huseini anatokana na mimi na mimi ninatokana na Husein. Ahabba Allahu man ahabba Huseina, Mwenyezi Mungu ampende yule ambaye anampenda Huseini. Sasa wewe unapoonyesha mapenzi yako kwa mjukuu wa Bwana Mtume al-Imamu al-Huseini, unaonyesha mapenzi kwa Mtume. Na unapomchukia al-Imamu al-Husein, ukamuona Imamu Huseini sio chochote, basi unamuona sio chochote Mtume wa Allah.
Sasa wewe na mimi ndugu zangu, ilitakiwa leo Waislamu wa Monduli nzima tukae hapa ama tufanye masira, maandamano ya kutangaza kauli mbiu ya Alimamu Al-Hussein, akiwa amenyanyua bendera ya Alimamu Al-Hussein, akiwa anafanya maandamano na akitangaza kauli mbiu ya Alimamu Al-Hussein katika mabarabara. Uone namna watu watakavyochukulia, watu watakavyokuambia wewe unayeandamana katika mabarabara. Hawajui kumbe wewe unaandamana kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbe wewe unaandamana kwa ajili ya kutangaza misimamo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Imamu Hussein alayhi salam anatuachia risala na anatuachia ujumbe ya kwamba yale aliyoyafanya ni lazima wewe na mimi tuhakikishe ya kwamba tunayafanya mambo hayo. Lakini pia lazima tujiulize ya kwamba kaifa yumkinu an tajmaa qadiyata al-Imam al-Hussein baina al-madhahibi. Hapa ndo ambapo inatakiwa tujifunze kwamba vipi inawezekana Imamu Hussein alayhi salam akayakusanya madhehebu yote ya Waislamu juu ya kadhia ya Karbala. Hivi Imamu Hussein alayhi salam anayagusa madhehebu ya Waislamu kwa sababu yeye alienda Karbala? Wewe mshia unayeamini ya kwamba Imamu Hussein alayhi salam yapo mafunzo ambayo anawafunza Waislamu pale Karbala, wewe ahlu sunnati wal jamaa unayeamini alimamu al-Hussein alayhi salam ni mjukuu wa Bwana Mtume, hivi kuuawa kwa Imamu Hussein pale Karbala kunakuwa ni sababu ya wewe msuni na wewe mshia kuwa kitu kimoja? Ni kweli Imamu Hussein alayhi salam ni wa kwetu sisi wote, madhehebu yote ya Waislamu. Wapo watu ambao wakimsikia Imamu Hussein alayhi salam wanawataja mashia ya kwamba wasikilize mashia. Wapo watu ambao wakimsikia Imamu Hussein alayhi salam anaambiwa labbaika ya Hussein, wanadhania ya kwamba yule anayeambiwa labbaika ya Hussein ni wa mashia tu. La, al-Imamu al-Hussein si wa mashia. Al-Imamu al-Hussein ni wa Waislamu wote. Kwa hivyo Imamu Hussein anawakusanya Waislamu wote na madhehebu yao juu ya kadhia ya Karbala, juu ya masala na mapambano aliyoyafanya Karbala. Wewe kama Muislamu lazima uhakikishe ya kwamba unamuunga mkono al-Imamu al-Hussein na sio kuwabeza wale wanaomtukuza al-Imamu al-Hussein. Kwa hivyo Imamu Hussein alayhi salam ni wa kwetu sisi wote, kwa sababu madhehebu yote ya Waislamu yanakiri ya kwamba al-Imamu al-Hussein yeye ni mjukuu wa Bwana Mtume. Al-Imamu al-Hussein yeye ni katika watu watukufu sana. Hata ukiwasoma ndugu zetu Ahlul Qadiria, Tariqatul Qadiria, utamuona na utaona namna wanavyomzungumza al-Imamu al-Hussein katika beti zao za dhikri. Utawaona kwa nini Imamu Hussein alayhi salam asifiwe namna ile katika dhikri. Kwa nini Imamu Hussein alayhi salam azungumzwe na madhehebu mbalimbali kwa heshima ya juu namna hiyo? Ni kwamba Imamu Hussein alayhi salam ni katika watu watukufu sana. Wewe na mimi kama Waislamu tujitahidi sana kuhakikisha ya kwamba al-Imamu al-Hussein tunajifunza kutoka kwake na tunahakikisha ya kwamba Imamu Hussein alayhi salam anatufunza na anatuachia ujumbe ambao utatusaidia sisi kuwa ni kitu kimoja katika maisha haya ya duniani na kesho akhera. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa kumalizia majlisi yetu, Pia lazima wewe kama Muislamu na mimi tujiulize, ma ra'ayu ahli sunnati bitaharruki al-Imam al-Husayn dhidda Yazid hina al-ba'd lam yahbadhuhu, ni ipi rai ya baadhi ya madhehebu ya Uislamu juu ya Imamu Hussein alayhi salam kuhusiana na Yazid? Hapa ndo utakuta wewe kama Muislamu ambaye unaamini ya kwamba Imamu Hussein ni mjukuu wa Bwana Mtume, ni mtu mtukufu sana katika uwanja wa mapambano dhidi ya batil. Hapa ndo utaona ya kwamba wapo baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na madhehebu fulani ambao wao wanaamini Yazid bin Muawiya ni mtu mwema, kwamba kitendo alichokifanya Yazid bin Muawiya kwa Imamu Hussein ni kitendo sahihi, mpaka wanafikia hatua wanasema ya kwamba Imamu Hussein alayhi salam alijipeleka yeye mwenyewe Karbala akauawa. Kwa hivyo Yazidi alomuua Hussein hana makosa. Hawa ni Waislamu tena wanaojinasibisha na madhehebu ya Uislamu, wanadiriki kusema maneno haya. Hivi kweli kuna mtu anapenda kifo? Na hebu wewe kama Muislamu soma na fuatilia historia ya safari ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam kutoka Maka kwenda Karbala, namna maswahaba wake walivyomhoji Imamu Hussein kuhusiana na tukio la Karbala. Maswahaba walikuwa wanamuuliza Imamu Hussein, hivi wewe Imamu Hussein unaenda Karbala, si utaenda kuuawa na jeshi lako dogo namna hii? Lakini Imamu Hussein alayhi salam akawaambia kauli ile ile, ikiwa dini ya babu yangu haitoweza kusimama pasina ya mimi kuuawa, basi acha mimi niende Karbala nikauawe, lakini dini ya Allah iweze kusimama katika maisha ya watu. Kwa hivyo Imamu Hussein alayhi salam alichokuwa anakifanya Karbala ni kile kile ambacho Bwana Mtume alikuwa anakifanya katika uwanja mbalimbali. Tukimuona Bwana Mtume katika Uhudi, katika Siffin, katika Badri, Bwana Mtume alikuwa haogopi. Hivi katika vita vya Bwana Mtume, wewe kama Muislamu, hakuna vita ambayo Bwana Mtume jeshi lake lilikuwa ni dogo kuliko jeshi la maadui. Kwa nini Bwana Mtume hakuacha kwenda kupigana kwa sababu jeshi lake ni dogo? Kwa nini Imamu Hussein alayhi salam aache kwenda Karbala kupambana kwa sababu eti jeshi lake lilikuwa ni dogo kuliko jeshi la maadui? Kwa hivyo Imamu Hussein alayhi salam, ndio maana tukasema anachokifanya Imamu Hussein ndicho alichokuwa anakifanya Bwana Mtume. Vile vile Bwana Mtume alivyoenda vitani akiwa na jeshi dogo, lakini akashinda Bwana Mtume, ndivyo alivyofanya alimamu al-Hussein alayhi salam alipoenda Karbala na jeshi lake dogo la watu 70 na lakini maadui wakiwa na maelfu ya askari. Imam Hussein alayhi salam akashinda vita ile kwa falsafa ya ndani sana ya vita ile. Ukiona kwa haraka haraka ya kwamba alouawa vitani ndiye aliyeshindwa, utakuwa unakosea kutafsiri falsafa ya mapinduzi ya Karbala. Kwa hivyo lazima wewe kama Muislamu utambue falsafa ya mapinduzi ya Karbala. Sio aliouawa ndo aloshindwa, hapana. Yawezekana ameuawa lakini ndo mshindi, na ndivyo alivyokuwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Ndugu zangu watukufu Islam, tujitahidi sana kuyasoma maisha ya Imamu Hussein alayhi salam, kwa sababu ndiyo maisha yanayotufunza na kutupeleka kwenye maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna alivyofanya Imamu Hussein alayhi salam ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuipinga batil kama alivyoipinga al-Imamu al-Hussein. Tumuombe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wote ambao wenye maradhi yao na matatizo yao, kwa baraka ya mashahidi wa Karbala, Akiwemo Abdullahi Radhi, mtoto mdogo ambaye hana dhambi. Basi Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo, atuondoshee mabalaa katika maisha yetu, na atujalie sote tuwe ni wenye kumuiga Aba Abdillahi al-Hussein alayhi afdalu salati wassalam. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibuna wala aqibatu lilmuttaqin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'a salawat.
Alaika salamun alaika. Toa salam, toa salam. Ka salamun alaika. Alaika ya habibi, la ya habibi, la ya dhabahuhu, la ya bila assalamun alaika. Salamun alaika. Alaika salamun alaika. Toa salam kwa ajili ya Hussein. Ka salamun alaika. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein. Labbaika ya Aba Abdillah. Labbaika ya Aba Abdillah. Hayhata minna dhilla. Hayhata minna dhilla.